No matter what, no matter what.
I don't know why, lakini imekuwa hivyo mara nyingi sana kwa upande wa Hamisa Mobetto. Mara nyingi amekuwa anatafasiliwa in a negative way. Ni jambo ambalo mwenye binafsi linanishangaza. Jana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa, I'm sorry, kupitia ukurasa wake wa Snapchat alishare Snapchat story akiwa ametumiwa zawadi kama ulivyoona hapo, ni maua ya kutosha akiwa na vitita vya pesa vya kutosha tu, na mwenyewe akawa anafurahi, ana enjoy kupokea zawadi. Kwake Valentine imeanza mapema sana sana sana, na ni jambo ambalo binafsi limemfurahisha na akaona alishare na fans wake. Lakini pia baada ya yeye kushare hivyo, huko mitandaoni zikaanza kuzuka story mbalimbali, wengine wakirevive mpaka mambo ya range, zawadi zingine ambazo Hamisa aliwahi kuonekana nazo, akidai Hamisa Mobetto ana kawaida ya kujizawadia alafu kurusha roho watu. Imagine watu wanasema anajizawadia zawadi ili arushe roho watu fulani fulani, naonekane kwamba yupo happy and love huko alipo, wakati hana hata bwana. Wanasema Hamisa saizi hana bwana permanent, yani ni mtu ambaye unaweza ukasema anadanga. Yeyote mwenye pesa basi she is ready to mingle naye. Watu wanasema hivyo kwenye mitandao ya kijamii wakidai saizi hana bwana permanent, na hata hizi zawadi anazojitumia sio kwamba kuna mtu kamtumia, bali ni savings zake mwenyewe kaamua kujizawadia, na pia ni kutaka tu kuwaonyesha waja na walimwengu kwamba yuko na mtu na anapendwa, anakuwa taken care of na vitu kama hizo. Japokuwa tunakumbuka aliwahi kufunguka mwenyewe hadharani kwamba ana furaha na anatamani kuolewa na aliye naye kwa sababu ni mtu ambaye wametokea kuelewana sana. Sasa baada ya kutumiwa zawadi, nikaona wadau mbalimbali wanatoa komenti zao. Kuna komenti moja ikanigusa sana ya mdau ambaye yeye kwa upande wake alifunguka akisema, wambea wenzangu wamening'ata sikio na kusema kwamba mbona da Hamisa ni kawaida yake amekuwa akijinunulia sana maua na kwenda kurusha roho watu huko Snapchat. Niwaambie tu ndugu zangu, maisha mitandaoni ni kujichagulia tu wewe mwenyewe. Waswahili tunasema raha jipe mwenyewe, usingoje kupewa. Mwacheni tu da Hamisa ajifurahishe bwana. Lakini hakuna ambaye amemletea zawadi, bali kajinunulia mwenyewe ili ajifurahishe mwenyewe. Ndo kitu ambacho mdau amekiandika akiwa anatia neno kwenye zawadi ya Hamisa, kidai Hamisa Mobetto hamna ambaye amemtumia zawadi, instead kajinunulia maua akaweka pesa, alafu mwisho wa siku akajitumia ili ionekane kama amekuwa surprised na mtu fulani. Wengine akisema jamani, kayakopi haya maisha kwa Zari, lakini yeye ametokea kumganda kinomanoma kuliko hata Zari the Boss Lady mwenyewe. Mind you, kwenye hizi tabia za kujinunulia vitu, kujisurprise, alafu kuact kama umekuwa surprised na mtu, kazifanya sana Zari the Boss Lady, na lilimfanya akaumbuka mara nyingi sana sana sana, kafika mpaka hatua ikabidi asiendelee kabisa na hizo mambo, kwa sababu this infranity was getting too much na ilikuwa inaharibu reputation ya Zari the Boss Lady. Sasa hii saizi inasemwa sana kwa mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto, wengi wao wakidai Hamisa pia anajaribu kujitafuta na anajaribu kuwaonyesha maex kwamba she's okay without them na anafurahia sana. Hamisa ni mrembo fulani hivyo ambaye hakubali kushindwa, wengi wanampendea hicho, na mtu ambaye pia ambaye Akishaamua ku move on anataka kuonyesha kweli kweli ka move on, maana kuna baadhi ya ex wake ambao wamekuwa wakiamini kwamba kutokana na njaa za hapa na pale Hamisa angeweza kurejea kwenye maisha yao, lakini katika kuwaonyesha kwamba she's not going back where she became, she nakwambia harudi alikotoka, ndo anafanya vitu kama hizi. Of course pia anatuuliza lunch or dinner, yani kaulizwa kwenye hizo zawadi alizotumiwa kuna note imeandikwa lunch ama dinner, kipi ata prefer for Valentine. Sasa anauliza mashabiki zake achague nini kati ya kutolewa lunch ama kutolewa dinner. Na wewe mpenzi mtazamaji, nataka umshauri Hamisa Mobetto achague lunch ama dinner. Fanya hivyo hapo chini kwenye box la maoni. Nakwambia mimi nitapita, lakini pia mshiwa hata Hamisa Mobetto atapita hapo kuweza kusikia maoni yako, cause anakusanya maoni before she decides ama atakapoamua kuchukua maamuzi kwenye haya ambayo ametusogezea. Anyway, nisikupotezee muda mpenzi mtazamaji, nipe maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na nakuhakikishia kabisa mimi lazima nitapita hapo kuweza kusikia maoni yako kwenye haya ambayo nimekusogezea kwa muda huu. Lakini pia naomba nichukue fursa hii ambayo umenipatia wewe uliotenga muda wako kupitia hapa kunifuatilia mimi. Yes, nafurahi, lakini pia nakushukuru sana kwa support ambayo umekuwa ukinipatia, kwa sababu inanipa nguvu, inanipa jeuri na inanifanya nipate hamu ya kuendelea kurudi hapa ili kuja kukujuza pia wewe mengine ya motomoto kutoka vipande mbalimbali. Sasa ili uwe wa kwanza kuyafahamu na kuyajua yote, kitu ambacho mimi mpenzi mtazamaji nitakushauri kifanye ni wewe tu kuchagua kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika unafahamu utakapofanya hivyo kwa upande wangu na kuwa umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, japokuwa tu ndio hivyo kwa sasa sina la ziada zaidi ya kukuaga nikisema kwa heri.